Kwanza kwa pointi 3.
Nashukuru sana, alhamdulillah.
Lipi la kuambia wananchi hivi sasa?
Tupo katika kuelekea mwisho msimu, kwa hivyo pata nafasi kama tulivyokuwa mwenyekiti ametangaza mwanzo kwamba Mwalimu Mwambusi atatake timu yetu mpaka kuelekea mwisho wa msimu, lakini leo officially kocha wetu amehudhuria na tunaelekea sasa kwenye kumtambulisha kwenye timu. Actually tumetoka kwenye dressing room sasa hivi kwa ajili ya kumintroduce kwa wachezaji, lakini panapo majaliwa kesho pia atakwenda kambini kwa ajili ya kukaa na wachezaji na kuanza kuangalia mwenendo wa timu nzima.
Kipi labda hasa kinafanyika? Hamasa inaonekana ni kubwa sana, na leo tumeshuhudia Ditram Nchimbi anapata goli lake mara baada ya muda mrefu kidogo.
Ditram Nchimbi is a top player, ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada sio tu kwa Yanga, lakini pia amekuwa na msaada wa timu yetu ya taifa. Kama tunakumbuka goli lake lilitupeleka kwenye CHAN. Sio mchezaji ambaye hajawahi kuwa na msaada kwenye timu. Ametusaidia kama Young Africans, lakini pia ameisaidia kama taifa kutupeleka kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo sishangai Ditram kufunga. Inatokea mara nyingine mchezaji anapata wanaita ule ukame wa magoli, lakini umeona goli alilopata, it's a top player. Top player is a top goal.
Injinia, tunaelekea mwezi wa
Engineer, swali la kizushi. Engineer, swali la kizushi.
Yeah.
Mtandaoni leo umeanza kutania bwana, sema engineer ni kama amekata tamaa hivi. Alikuwa akileta wachezaji, makocha, anatangaza, lakini sasa hivi kama amejificha kwa sababu ya matokeo. Kuna nini cha kusema?
Sijawahi kukata tamaa. Nafikiri watu wengi ambao wanazungumza hivyo ni watu ambao wanifahamu. Mimi ni mtu ambaye niko very strong katika maamuzi yangu, planning zangu, na mtaweza kuona sio tu hivyo. Nataka niwathibitishie ya kwamba sisi kama GSM tutaendelea bado kuijenga Young Africans. Hatuwezi kurudishwa nyuma na maneno yoyote. Planning ya timu yetu inakwenda na maandalizi pia muda mrefu ambayo yanaweza kutuletea mafanikio, ndio kitu ambacho tunakipitia sasa hivi. Tumesajili wachezaji na wamekuja hapa Tanzania wameprove. Leo ukiniambia mchezaji ambaye tumemsajili anaweza kuitwa national team ya Congo, it's the biggest achievement kwake binafsi, lakini pia kwenye timu. Wachezaji kama kina Yakuba, wachezaji kama kina Tuisila, wachezaji kama kina Bakari Mwamnyeto, hao wote ni usajili wetu ambao tumefanya msimu huu. Kwa hiyo huwezi kubeza yale makubwa ambayo tumeyafanya, lakini pia nataka niwathibitishie leo wanahabari kwamba kuelekea mwisho wa msimu ujao, kuelekea mwisho wa msimu huu na kuanza kwa msimu ujao, tutaendelea bado kuijenga Young Africans na tutafanya makubwa zaidi, including kuvunja baadhi ya benki ambazo ziko zinawahifadhi watu.
Kocha anaanza lini kazi?
Ukizungumzia tu eneo ambalo Yanga watasajili dirisha kubwa la usajili, ni eneo gani ambalo unaona hapa lazima utasajili?
Nafikiri huu sasa ni wakati wa mwalimu, na moja katika sababu ambazo zilizotufanya mwalimu Nabi kuja mapema ni yeye kupata nafasi ya kuiassess technical bench yake, lakini pia kupata nafasi ya kuiassess timu nzima kwa maana ya wachezaji. Kwa hivyo amekuja hapa na wataalamu wengine wawili. Labda nichukue briefing tu. Mwalimu ambaye amekuja hapa ni mmoja kati ya mwalimu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa Afrika. Ameweza kuhudumia katika ukanda wetu wa Sub-Sahara, kuwa na timu kama DC Motema Pembe, kuwa na timu kama AC Leopards kutoka Congo Brazzaville. Amekwenda Sudan, ameweza kuchukua ubingwa wa Sudan, amechukua ubingwa wa Congo Kinshasa, amechukua ubingwa wa Congo Brazzaville, ameshiriki na amechukua ubingwa wa CAF Confederation Cup. Kwanza in terms of coaching he's the top coach, lakini pia anakuja na assistant ambaye ni mtaalam sana kwenye teknolojia za kisasa za mpira, video analysis, scouting na vitu vingine. Lakini bila kusahau nataka niwaambie mtu wa tatu ambaye anakuja kwenye jopo hili ni kocha wa fitness ambaye kwanza ni mwalimu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana kwenye idara hiyo. Ana hold master's degree kwa ajili kwenye fitness, lakini pia anafanya PhD sasa hivi, maana ni degree ya tatu, lakini amekuwa fitness coach wa club kubwa kama Raja Casablanca. Kwa hivyo unaweza kuona hilo benchi la ufundi ambalo tunajaribu kulijenga ni benchi la namna gani. Kwa hivyo kwenye upande wa technical tunawaleta watu kuja mapema ili waweze kutusaidia kuelekea mwisho wa msimu huu, lakini kikubwa zaidi ni kuiassess timu yetu pamoja na technical bench na kwa ajili ya kuelekea kwenye msimu ujao ambao huenda Mungu akijalia tutakuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo swala la wapi kuna mapungufu ni swala la technical bench kupitia na kuangalia wapi kuna mapungufu na kuja na mapendekezo yao. Sisi kama wadhamini jukumu letu kubwa ni kufacilitate financial, sio kuanalyze technically kwamba wapi kuna upungufu.
Yes. Kocha tunaambiwa amekuja na msaidizi wake.
Amekuja na wasaidizi wawili, nimeeleza vizuri hapa, assistant coach na fitness coach.
Sawa. Sawa, wanasema nini sasa hatima ya Mwambusi?
Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla ataelezea hatima ya Mwambusi, lakini Mwambusi tutakuwa naye mpaka mwisho wa msimu.
Masikitiko yetu kwamba tena Diki anarudi kwenye majeraha, kitu ambacho hatukutarajia, lakini ndio mpira. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kama kawaida tulianza mechi yetu kwa kutafuta ushindi, kama nilivyosema tutashambulia kwa vipindi fulani ambavyo vinatakiwa tushambulie, na tumeweza kutengeneza nafasi mbili tatu kipindi cha dakika 5-6 za mwanzo, lakini hatukuweza kuzitumia kwa sababu Wachezaji hawakuwa watulivu katika eneo la umaliziaji. Kikubwa ni wapongeze Gwambina kwamba wameweza kuzima njia zetu nyingi ambazo tulikuwa tupite kupata tena ushindi wa mapema, lakini tumesubiri kiasi ambacho tumekuja kupata goli katika dakika mwafaka, zikatupa morali, wachezaji wakaamka, tukatengeneza tena nafasi kama hizo zinazofuata. Lakini bado kama mwalimu nasema kuna mabadiliko chanya ya timu yangu, kwa hiyo nitaendelea kuhakikisha nazidi kuimarisha ili iweze kufanyikana vizuri sana. Kama mimi nasema asilimia 45 ifike mpaka 55 60, nitakuwa mimi mwalimu najua nimeridhika, kwa sababu sasa tunaweza tukacheza tukatengeneza goli mpaka tukapata goli. Kwa hiyo hiki kitu kwangu mimi nasema ni kitu kizuri, utulivu ulihitajika kuweza kupata magoli zaidi, na mimi napenda kwamba tuweze kupata magoli zaidi ya moja ili tuweze kuona tutokane na ile hali ya kusema tukishafunga goli moja basi tunakuwa tumeridhika. Hiyo ndio kitu ambacho napambana nacho kukitoa, na kama leo unaona baada ya mabadiliko kufanya kipindi cha pili kwa kuwatoa wachezaji na kuingiza wengine wameweza kubadilisha mchezo, vile vile kutusaidia kupata mabao hayo ambayo tulikuwa tunakusudia. Kikubwa zaidi kama nilivyosema mwanzo, kila timu inakuwa na game plan na strategy zake. Game plan ya kwangu mimi ni kwamba tutashambulia kwa vipindi fulani, nilivyosema mwanzo, tunashambulia kwa vipindi fulani, vipindi fulani tuwakaribishe ili tuweze kupata kupiga mpira nyuma ya migongo yao. Kwa hiyo hicho kitu tulikitengeneza kimefanikiwa. Ndio maana unaona mpaka tumepata result mwisho, kwa sababu tulitengeneza hiyo mpango. Kama tunakuja kuwavuta, tuende, sio timu kama inarudi kuja kukaa kupata, hapana. Ni hiyo ni mbinu ambayo nimeitengeneza kwamba wachezaji tutacheza katika kipindi fulani na tutafanya strategy tutatumia. Mambo ya Ntibazonkiza kwamba alikuwa anafurahia sana kupata goli kwa sababu mechi mbili zimepita ametoka bila kupata goli.
Tu na mechi inayofuata na Azamu tunakuja kumwaga Zamkola hapa. Mimi sina hata pressure. Sasa hivi ni kwenda kunyanyua kwa hapa tu. Kituo kinachofuata nani? Mlete Mazamkola mimi niyaonyeshe kazi hapa. Mimi ni malambalamba na yayusha mchana jua kali. Niletee mimi hapa. Tuna pressure gani sasa hivi sasa?
Sasa hivi mmeonekana kupiga mpira mwingi sana, viungo pale kati wamebadilishwa Carlinhos.
Mambo mazuri yanakuja.
Yaani mimi nimekwambia hivi, mambo mazuri hapa na bado, yani ni kama pilau. Sasa limeshapikwa, liko bomba, limetiwa mafuta mengi, kwa tunatafuna pilau la maini. Kama unavyoona pila lililopigwa leo, kila mmoja unaona na furaha. Yaani juzi tumeshinda goli moja, leo tatu, mechi inayofuata 4, 5. Azam kwenye aliko huko. Mimi nimekwambia hivi, tumbo joto, ulimi huu.
Kwa hiyo ukirudi nyumbani sasa hivi haujifichi tena.
Na utajifichaje na wakati mambo mazuri unaona hata sasa hivi sura yenyewe ya tabasamu tabasamu, unajifichaje? Kwa mfano mimi nimekwambia wana Yanga, ubingwa bado upo. Yule bitu unaona hata juzi yenyewe alivyocheza ulimi ndala, na mechi inayofuata ya Kagera anapasuka yule. Ana mpira ana maajabu yule.
Ndio bao la Ntibazonkiza leo unalizungumziaje?
Mimi nimekwambia hivi, yale magoli yaliyofungwa leo sio kama ya kwao wale Paka FC. Magoli yanayofungwa Paka FC ni magoli ya offside. Sisi tunafunga magoli kuanzia mita 100. Kama unaona magoli yote yaliyopigwa pale, sawa, unaenda kukopea benki. Wewe ukienda benki kuuliza hata jina, yale anakupa pesa moja kwa moja. Unaona? Kwa mimi sina pressure. Hii show anayoendesha Mwambusi hii inaitwa ya kukera watu, na kuna watu nakereka na tutaendelea kuwakera sana. Unaona?
Ndio, kwa hiyo kuelekea hiyo mwezi wa tarehe 5 hiyo mwezi wa 8 mwezi wa
Tarehe 8 mimi naona mbali. Mimi natamani hiyo hata kesho. Wana Yanga mnasema.
Utopola kutoa figo ya watu lakini.
Figo ya nini? Mimi nitatoaje pila lenyewe, pila la uchawi? Uwanja umeunyea, nitakuwa tulete grade lifukue fukue humo. Kuna madudu kibao humo. Wamefukia humo madudu yao. Kuna figo za watu humo. Mpira wenyewe mabovu. Uwanja wenyewe sasa hivi wanadaiwa. Unaona? Uwanja wenyewe wanadaiwa kule. Mwenyewe anautaka mwenye uwanja wake. Na bado hilo.